Naam, habari za leo na asante kwa kujiunga nasi katika matangazo haya. Hii ni taarifa ya habari tunayokutangazia kutoka jijini Dar es Salaam na ni takriban dakika zisizopungua 60 tutakuwa hapa kukuletea matangazo haya. Mimi ni Gabriel Zakaria, nashirikiana na mwenzangu Shinuna Saidi. Namna tuanze taarifa hii ya habari kutoka mkoani Morogoro ambapo makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amezindua mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mkoani Morogoro na kutoa wito kwa Watanzania kuiunga mkono serikali katika mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa vilivyokithiri katika taasisi mbalimbali za umma.
Akizungumza na mamia ya wakazi wa mkoa wa Morogoro katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, makamu wa rais amesema tatizo la rushwa limekuwa kubwa miongoni mwa jamii, hivyo ni vyema kila mwananchi akashiriki katika mapambano hayo. Taarifa ya mwandishi wetu Maria Kapalasula inafafanua zaidi.
Uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa uliofanyika mjini Morogoro, na mgeni rasmi anatumia jukwaa hilo kukemea vitendo vya rushwa.
Swala la rushwa limeongelewa mara nyingi na athari zake zinajulikana. Rushwa ikiwa ni pamoja na ubadhirifu wa mali za umma, mikataba isiyofaa kwa taifa, udanganyifu na kupokea fedha ili kukiuka sheria kwa manufaa binafsi, huchangia kwa kiwango kikubwa kuwanyima wananchi haki zao na kudhoofisha ustawi wa taifa letu.
Makamu wa Rais pia amewataka Watanzania wote bila kujali itikadi zao kuutumia Mwenge wa Uhuru katika kurejesha matumaini na kuimarisha
Maria Kapalasula, na naomba radhi kwa kutokumalizika vizuri kwa taarifa hiyo.